Ndio.
Katika ulimwengu wa roho,
In the realms of the spirit,
Yes.
Mungu ameniruhusu nizungumze na wewe.
God allowed me to speak to you.
Thank you, my Father. Thank you.
Katika kitu cha kwanza ambacho
Yes.
nimeona mlango
The first thing I saw a door
Amen.
ambao upo Kigoma.
that is in Kigoma.
Yes.
Namuuliza Mungu inahusiana vipi na wewe?
I am asking God, how is it relating to you?
Ndio.
Huu sio uchawi
This is not witchcraft.
Yes.
wala sio mtu amekufanyia ubaya.
Ndio.
Neither somebody did evil to you.
Lakini ninaona baraka zako zimefunguliwa katika ardhi ya Kigoma. Mimi mwenyewe ukiniuliza kabisa kutoka moyoni sijui kwa nini.
If you ask me, I don't know why.
Amen.
Lakini
Ndio.
But
Roho wa Mungu amesema nikuombee.
the Holy Spirit told me to pray for you.
Amen.
Na ninavyokuombea
Thank you.
And as I'm praying for you,
ninasikia ndani ya nafsi yangu, roho yangu jina kama Eric, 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 Eric.
I am hearing in my spirit a name like Eric.
Ni rafiki yangu sana.
Eric ni rafiki yako sana, wa karibu sana, because I see wewe na Eric.
Wa karibu sana. Kabisa.
Kwa sababu ninakuona wewe na Eric.
Yes.
Ameanza kunielewa taratibu sasa.
Yes.
Ninakuona wewe alafu ninamuona mtu anaitwa Eric.
I'm seeing you and I'm seeing another person called Eric.
Tumepanga mengi sana na yeye.
Unamjua Eric?
Na tumepanga mengi sana.
Na mmepanga mambo mengi makubwa, because I see a door for you opening in Kigoma.
Makubwa sana. Ndio.
Ninaona mlango kwa ajili yako ukifunguka
Thank you.
Lakini mlango huu
Kigoma. But this door,
Yes, my father.
Roho wa Mungu ameniambia utafunguka au utafunguliwa pamoja na mtu anaitwa Eric.
the Spirit of God
And the
Thank you.
told me.
angel of the Lord said, mwaka jana
Na malaika wa Bwana akasema,
Ndio.
last year
mlipanga mengi na makubwa sana ambayo
you planned a
Kabisa.
hayakutimia,
lot of things.
Kabisa.
kwa sababu ninaona mnamwamini Mungu kwa ajili ya utajiri mwingi sana.
Yeah. Yes, prophet.
Because I'm seeing you are trusting God for many riches.
It's a really.
Mmezungumza kuhusu madini, dhahabu, madini na vitu kama hivyo.
You have spoken about minerals.
Mmezungumza kuhusu kilimo, mmezungumza vitu
You have spoken
Kabisa.
vingi sana,
about agriculture.
Yeah.
lakini haujui mlango wa kutokea.
Yes.
Ninaona mtu anamtafuta mtu anaitwa Eric
I am seeing a person
Ndio.
kutoka Kigoma.
Yes.
calling a person from Kigoma.
Ninamwona Eric anakubeba wewe hapo.
I am seeing Eric carrying you.
Yes, prophet.
Ninaona mnaenda kupanga nyumba Kigoma,
I am seeing you are going to rent a house Kigoma.
kwa sababu ninaona mlango wa, I'm seeing something to do with a business
Thank you, Jesus.
Ninaona kitu kinachohusiana na biashara.
ambayo ni kama vile mtu ana mwenye malori or something like that, ana transport vitu kwenda Kongo kuja kwetu, Kongo kuja kwetu. And I saw wewe na Eric
Yes.
Na nikakuona wewe na Eric
mnapata an opportunity kwenye kampuni ya huyu mtu. And then
Amen.
mnapata fursa in this company.
I see a door opening for you in Kigoma.
Alafu naona mlango
Yes.
Lakini mwanzo
Amen.
ukifungulia Kigoma.
itaanza kama Kongo, Kigoma, Kongo, Kigoma. I don't know kama kuna kitu kama hiko. And then after that the angel of the Lord said,
Amen. Yes.
Baada ya hapo malaika wa Bwana amesema,
ninauona mgodi ambao utafunguka, because the guy ambao mnaenda kudeal naye anashughulika na dhahabu.
the person that you are going to deal with
Amen.
Anyways, because of time,
is dealing with gold.
Thank you, Jesus.
kwa sababu ya muda,
Because of time,
Yes.
ninavyokuombea,
as I'm praying for you,
Amen.
nenda kamtafute mtu ambaye anaitwa Eric, kaa naye karibu sana.
Thank you.
going
That says the Spirit of God.
Thank you.
Next. Because of time.
kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda.
Because of time. Haraka haraka tusalimiane kidogo, si ndio? Ushawahi kupoteza mtoto?
Have you ever lost a child?
Ndio.
Ushawahi kupoteza mtoto?
Ndio.
Kwa sababu ulivyokuwa unakuja hivi naona damu, naona mtoto kama miscarriage or something like that.
Naona
Ndio.
Mimba kama inaharibika or something like that.
kupoteza mimba.
Mimba iliharibika.
Mimba iliharibika. Naomba tukuombee. Muombe prophet. Mama umekuja nani?
Na huyu hapa
It's fine. Kwa sababu ni mama yangu mtu mzima. Ninaona vijana wawili wa kiume. Sawa?
ni wa kwangu.
Una watoto wa kiume wawili.
Ndio.
Alright. Na malaika Mungu ameshika mafuta anataka kuwamiminia. Ninavyokugusa Mungu anakumbuka watoto wako wawili wa kiume.
As I'm touching,
Amina,
Katika
the Lord is remembering.
amina.
jina la Yesu. Jesus' name. Next.
Anayefuata.
Let me just do quickly because of time.